Wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Mwanamke mmoja akaanza kulalamika, "Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, na mimi nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Sasa mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaamka usiku, akamuiba mtoto wangu bavuni pangu, mimi nikiwa nimelala, akamuweka kifuani pake, na mtoto wake aliyekuwa amekufa akamuweka kifuani pangu. Nilipoamka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe sio mtoto wangu nilimzaa." Yule mwanamke wa pili akasema, "Sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa." Na mwenzake akasema, "Sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai." Basi kukawa na mabishano makali sana mbele ya mfalme. Tukio hili lilikuwa mara baada tu ya Mungu kumtokea Mfalme Sulemani huko Gibeoni katika ndoto ya usiku na kumwambia, "Omba utakalo nikupe." Naye Sulemani akaomba moyo wa adili ili ahukumu watu wa Mungu, uwezo wa kupambanua mema na mabaya, maana yeye alikuwa ni mtoto mdogo asijue impasavyo kutoka wala kuingia. Na neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Na tazama, Mungu akamwambia, "Nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe." Sasa twende mbele kidogo kwenye hii kesi, muda mchache baada ya hayo kutokea. Kama walivyo wanawake wengi katika Biblia, wanawake hawa hawajulikani majina yao. Wanawake hawa ni makahaba. Na wanawake hawa wanaonekana kuwa ni maskini, kwani waliishi peke yao, walizaa peke yao bila wasaidizi wowote, na pia kwa kuwa ni makahaba, ina maana walikosa waume wa kuishi nao. Ukosefu wa mashahidi katika hii kesi unatengeneza msimu kwa ugumu ambao mfalme pekee anaweza kutatua. Wanawake hawa kuwa ni makahaba inatukumbusha kuwa Mungu ni mtetezi wa wanyonge, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 68 mstari wa 5. Wanawake hawa ni kama wajane kwa sababu hawana waume wa kuwawakilisha mahakamani, na watoto wao pia ni kama yatima pia. Watoto hawa wanaweza kupata haki sehemu moja tu, kwa Mungu peke yake, anayepatikana ndani ya hekima za Sulemani. Tukumbuke pia kuwa Mfalme Sulemani ni kivuli tu cha mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, mwana halisi wa Daudi. Unaweza kudhani kwamba mfalme angeweza kuwapuuzia au kuwalaani hawa wanawake kwa kuwa ni makahaba, lakini haikuwa hivyo. Tukumbuke pia kuwa tukio hili lilifanyika usiku, kama yalivyo maovu mengi, ila katika nuru yote hufichuliwa. Hiki kilikuwa ni kitendawili kikubwa kwa mfalme huyo kijana, ambacho akiweza kukitegua watu watamheshimu na kumwogopa. Katika kesi kama hizi, hakimu huwa anaweza kutangaza taratibu fulani ya kipuuzi ambayo haina maana kabisa. Hakimu anaweza kuwaza kwamba mama halisi anaweza akalazimika kufanya juhudi, lakini huu sana sana huwa ni mtego mkali wa kihisia ulioundwa kumlazimisha kila mlalamikaji kuchagua kati ya huruma au mapenzi ya kuwa mshindi. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, NILETEENI UPANGA. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, kate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke ambaye mtoto aliye hai ni wake, kwa maana moyoni mwake alimwonea huruma mtoto, akamwambia mfalme, E bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, Mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiyo mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoiamuru mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake kufanya hukumu. Tunajifunza nini hapa? Mfalme aliposema nileteni upanga, hakutumia upanga kwa ajili ya kukata, bali kupambanua. Pambanua nani ni mama halisi. Na pia alijua matokeo ya kile kitendo au ile amri aliyoitoa, kwamba ni lazima mama wa mtoto angeomba mtoto wake aishi tu. Na kama ilivyo kawaida ya watu wengi, mama ambaye mtoto wake alikufa ataridhika na hali ya bora tukose wote. Sikiliza, katika maisha kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji hekima, hakikisha unasema nileteeni upanga, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Na upanga wa roho hujulikana kuwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukihitaji hekima juu ya jambo lolote katika maisha, iwe la kifamilia, iwe mahusiano, iwe biashara, nileteni upanga. Na ukiwa na shida kati ya watu na watu, ni bora kusema nileteni upanga. Sasa kuna watu wengi wanaweza wakaleta upanga kwa ajili ya kukata, sio kupambanua. Wanakuja na neno la Mungu ili kugawanya watu. Usiwaamini hao watu. Wanakuja kugawanya, kuharibu, sio kujenga. Sulemani alihitaji upanga kwa ajili ya kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo ya makahaba hao wawili. Lengo lake lilikuwa ni kuleta haki, na matokeo yake watu wote walimwogopa mfalme kwa sababu ya hukumu hiyo aliyoihukumu, kwani watu waliona hekima ya Mungu ndani ya mfalme.